Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize amepiga tena dongo jingine kwenda kwa Diamond Platnumz hapa baada ya naona hapa by the way ameleta zile record za Spotify. Ameleta record za Spotify pia amekuja kuziongelea baada ya Harmonize bwana kuwa kule Spotify ameongoza mwezi huu Aprili kwa kuwa na malisteners wengi kuliko wasanii wengine. Unaona sasa Harmonize hapa yeye ana hii ni 872,656 Harmonize huyo, ambapo Diamond Platnumz ana 800,000 ana 868,484. Ni kidogo sana wamezidiana kama laki hivi. Unaona sasa MWIJAKU akaja akasema kwamba haya mnaosema Harmonize kaweka robot YouTube, njoni na huko Spotify nako kuna robot. Anasema kubalini kushindwa jamani. Anasema jitihada haziwezi kuzidi kudra. Anasema kwamba muda wa mtoto wa mtaani kwa sasa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi mno. Makonde hahaha, Mwambino chali chali. Wanaona kwamba Makonde anachekelea lakini Mwambino imekula kwake. Harmonize pia na yeye bwana kupitia akaunti yake Instagram pia ameweza kuandika huu ujumbe, anasema kwamba ameweza kuandika hapo ujumbe mmoja hivi nimeweza kusoma hapa, ambapo ujumbe wa Harmonize hapo nasemaje hapa? Harmonize anasema kwamba okay, ujumbe umepotea kidogo, wacha ni utafuta hapa, ambapo Harmonize alikuwa ameandika huu ujumbe. Anasemaje hapa? Ameposti hapa video hiyo ya mdomo, alafu anakuja kusema kwamba over 1.4 milioni. Alafu akaja akasema kwamba wakati wa Mungu, huu ni wakati wa Mungu. Asante sana brother Chinga, we made history together. Anasema Ibra, siku zote nimekuwa nikikusisitiza kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Anasema let's go Mdomo featuring the king of new school Ibra, link in my bio. Unaona, so Harmonize pia anaamini ni wakati wa Mungu, ni wakati wa Mungu. Alafu akaja akasema kwamba akaja tena akapost tena ujumbe mwingine anasema kwamba over 1.5 million. Anasema damn boys from Tanzania, we are just trying to represent you, support you. Kwamba we are just trying to represent you, support your boys. Mdomo featuring my brother Ibra out now. Anasema live in my home ground YouTube. So baada ya kusema hivyo akaja tena akaposti tena hapa kutoka Spotify kwamba yeye ndo sasa hivi anaongoza kwa kuwa anafuatiliwa sana, kuwa na listeners wengi ambako amepata yeye streams 872,656. Akaja akasema kwamba East Africa the most listened artist on Spotify, maana naona mshaanza kuikataa na YouTube yenu. Anasema kwa nini mtoto wa maskini akipata inakuwa tatizo? Anasema kwamba this is our time. Oya, new video link in my bio featuring my brother Ibra. Ambako MWIJAKU tena hapa akaja akaweka tena ujumbe wake, anasema kwamba nafikiri kwa sasa sauti inatosha, watakuwa wameshaelewa. Wakikataa na hapa nitakuja na mtandao wa kwamba na mtandao wa music nao sijui wataukataa au wataukubali. Naona MWIJAKU bwana hapa anazidi kumkingia kifua kwelikweli Harmonize. Huyu hapa akaja akasema MWIJAKU wewe ni Muislamu, mwambie ajifunze kutumia maneno ya stara katika mwezi huu mtukufu, kwa sababu kwamba tunaomba kwenye muziki wa Tanzania kuwe kuna kipengele cha mtu wa hovyo anayefanya mambo ya ovyo ovyo, mfano hai upo Kilandage atanyakua hiyo tuzo. Kwa sababu kwamba MWIJAKU wewe unajua utakuja kuliwa mshikaki, maana unatetea upumbavu. Akiwa Mungu akiwa kwamba haki ya Mungu ipo siku, nasema huyu mtoto ataangukia pua, nasema mimi jamani. MWIJAKU akaja akasema kwamba wewe una elimu jina tu, kama pesa inaweza ikakugeuza zezeta, basi hukupaswa kusoma kwa sababu ulijipotezea muda wako tu. Wewe ukiambiwa ukalie chupa utapewa milioni, utapewa 20,000, basi uko tayari kukalia. Hasa kwamba ulikosea sana kupoteza miaka 3 kusomea degree. Ni bora hiyo mitatu ungetumia kusoma uchawa, bwege wewe, ungeimprove zaidi ya hapo. Sasa kwamba MWIJAKU foa baba we vipi, alafu kichwa chako mbona du. Anasema kwamba hiyo alama Monde akiona atacheka sana. Bora uvae hata kofia. Hapa mwingine akaja akasema kwamba DC kama DC foa kakimbizwa na mjeshi. Anasema kwamba hafai. Ya, anasema kwamba kiki za Airtel wapi? Anasema kwamba kaona kasafiri tu, kwamba kaona bora safiri tu ili jeshi azidi kuitwa jeshi. Mwingine akaja akasema kwamba jifunze kuwa na adabu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo sisi ni mwingine akaja akasema kwamba du, Makonde waendelee kuwapa moto. So hapa ilikuwa ni kwa Harmonize, kitu ambacho ameweza kukiandika. Naona hapa pia comment kwa MWIJAKU zimekuwa ni nyingi baada ya MWIJAKU kuonekana bado anazidi kumkingia kifua Harmonize. Yasa kwamba kaka haujanielewa kweli. Anasema mdomo perepere mingi nawe mwenyewe hujielewi. Anasema pole sana. Anasema kwamba pole tukupange sisi wana WCB. Anasema huku tuko kimya kimya, tunawajibu tu kazi, tunawajibu kwa kazi. Sasa hivi Rambo Diamond Platnumz kaenda kaenda kuwakilisha nchi au gaibuni, wakati wewe pamoja na huyo mtu wenu mnanunua views kule YouTube. Anasema kwamba mna mbwembwe sana nyie, kitu ambacho hakifai kabisa. Kwa sababu kwamba ingekuwa views wa halali basi duniani kote wangekuwa washaona mvunja rekodi mpya, ila sasa yeye anapambana dunia imjue, lakini dunia yenyewe haitaki kumtambua. First video yenyewe ya kawaida, first video yenyewe ya kawaida. Sasa hata ya Whozu ni nzuri, anajitekenya mwenyewe huku anacheka mwenyewe. Anasema kwamba hasira za Kiranja anakuja kumaliza kwamba hasira za Kajala anakuja kuzimalizia YouTube. Kazi kweli kweli mzee baba. Kwa sababu kwamba hiyo ilikuwa ni miezi hiyo ilikuwa mwezi wa ngapi hapo? Ni kabla ya 4. Alafu yeye alikuwa na album. Okay, nadhani anaongelea issue ya Spotify, lakini jamani ni mwezi huu Aprili Harmonize ameweza kuongoza huko Spotify, au sio?